Mheshimiwa Almas Maige atafuatiwa na Mheshimiwa Pindi Chana. Mheshimiwa Halima James Mdee ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana kuniruhusu nami nichangie hoja hii ya mpango. Na kwa sababu ya muda ni mchache, nitajikita kwa mambo mawili tu, nayo ni elimu na lugha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni zao la shule ya ufundi. Tulisoma siku kutoka Moshi Technical, kutoka Ifunda tukaenda Technical College. Tukatengeneza watu wanaitwa FTC, Full Technician Certificate, na hawa ndio waliojenga viwanda, waliofanya kazi kwenye viwanda mpaka walivyokufa. Lakini sasa elimu ya ufundi imekuwa hadithi, na tunaongelea uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hakuna mafundi wa kutengeneza mitambo ndani ya viwanda hivyo vitakufa. Ni sawa na magari yetu haya, kama hatuna gereji pa kupeleka na mafundi wawepo kule, magari hayawezi kuwa magari. Tulikuwa na elimu mfumo mzuri sana kutoka shule za sekondari ufundi, form 1 mpaka form 4 unasoma umeme, unaenda technical college unasoma umeme, unamaliza FTC unarudi tena kusoma engineering umeme, miaka 10. Mtu huyu anafanya kazi kiwandani kwa kujiamini. Swala hili limekufa tangu marehemu Ngai alipofuta ufundi na vyuo vya kati hapa, akafuta na FTC. Sasa tunafanya nini? Tumeendelea kukuza VETA, na mimi nashukuru sana VETA zitengeneza mafundi wa vijijini. Kwa hiyo uchumi utakwenda vijijini, watatengeneza magari kule, watatengeneza vitu ya umeme na kadhalika. Kwa hiyo watapata hela vijijini, kwa hivyo uchumi utakuwa vijijini. Lakini hawafai kiwandani, ni wako chini, ni ngazi ya chini ya ufundi unaitwa artisan. Baada ya artisan kuna FTC, halafu ndo kuna engineering, engineer pale juu. Na mfumo wa kazi unafanyika namna hiyo. Engineer anafanya kazi na watu technician 25, technician mmoja na maartisan 25. Ndipo unakuwa mfano wa ufundi. Sasa viwanda hivi ambavyo tunakusudia vikuze uchumi, lazima tuwe na elimu ya ufundi ambayo itaendana sawa sawa na uchumi tunaotaka. Tunaomba chuo cha ufundi kianzishwe upya. DIT sio chuo cha ufundi, sio technical college. Imekuwa academic institute, Dar es Salaam Institute of Technology. Haiproduce, haitengenezi tena watu wa FTC blue collar, tunatengeneza white collar. Kwa hiyo degree, narudia tena, degree hazitatusaidia kukuza uchumi, na ndio maana ziko nyingi mitaani zinatafuta kazi, hazikuzi. Tunataka watu matechnician, fundi sadifu na fundi mchundo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye hatua ya pili, lugha ya kufundishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kote duniani hakuna nchi iliyoendelea kwa kutumia lugha ya watu wengine. Tunataka Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia shule ya msingi mpaka secondary school. Hivyo wanafunzi watakuwa na fursa kujifunza taaluma, sio kujifunza lugha. Tunataka Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, Kichina vifundishwe kama lugha katika shule zetu, lakini lugha ya kufundishia elimu iwe Kiswahili. Na mimi na declare tena interest, nitaleta katika bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti hoja ya
Mheshimiwa Maige, kudeclare interest ni nini kwa Kiswahili?
Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena, nataka kuelezea maslahi yangu ya hapo baadaye kwamba nitaleta hoja binafsi kama Kiswahili kiwe lugha ya kufundishia elimu yetu. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nilifanya research ndogo au utafiti mdogo tu, utafiti mdogo wa Kiswahili kinafaa kufundishia au hakifundishii. Watoto wanielezee jinsi ya kupanda muhogo. Darasa la 7 wote wakapata, lakini wote nikawaambia andikeni sasa Kiingereza, wakaandika wote wakakosa. Hakuna hata mmoja aliyepata, hata chini ya 20 hawakupata. Mheshimiwa Mwenyekiti, lugha ya mama ndiyo inayomfundisha mtoto. Tafiti nyingi zimefanyika. Watu wengi wanapinga Kiswahili kutumia kama lugha ya kufundishia, hawasomi tafiti zilizofanyika, lakini pia wanakumbuka mambo ya nyuma. Mimi nimekaa Uingereza miaka 7. Watu wote mtaani kwangu wanaongea Kiingereza, hawajui kusoma wala kuandika. Na hapa ndivyo ilivyo. Watu wengi wanasema mtoto anaongea Kiingereza kama maji, kasoma, kumbe hajui chochote. Lazima Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia. Sasa hivi limekuwa jambo gumu sana.
Tunasoma darasa la kwanza mpaka la saba Kiswahili, halafu tunabadilisha kama kinobu cha redio kutoka masafa ya redio kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza. Watoto wakifika kidato cha kwanza wanaanza kujifunza Kiingereza kwanza, na wakati wanasoma masomo wanafeli. Watoto wengi tumewacha nyuma, sio kwamba hawana elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Hoja za msingi kabisa hizo. Mheshimiwa.